Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli washurafa. Amma ba'd, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tunamshukuru tena Allah kwa neema zake na rehema zake na taufiki zake kutuwafikisha tukawepo ndani ya muda huu, ndani ya makazi haya matukufu, makazi ya heshima, makazi ya utulivu, makazi yenye kurehemewa, hasa wakiwepo wengine tokea juzi siku ya Jumaa mpaka leo hii. Lakini hata yule ambaye labda alikuwepo tokea jana au hata yule ambaye amekuja leo, kheri zilizoko hapa na yeye anajumuika pamoja kwa vile yupo hapa. Watukufu wa Islamu, nimeteuliwa kama kwamba kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuifunga ima kuiakhirisha shughuli yetu hii, suala ambalo nisilolipenda hasa kuambiwa nije niakhirishe au nifunge shughuli kama hii. Bora ingalikuwa kuna shughuli ya ngoma nikaambiwa njoo ufunge, ningalipendelea, lakini shughuli kama hii kuambiwa nije nifunge au niakhirishe, sipendelei, sababu shughuli kama hii kila inapokaribia kufika mwisho ndio inapozidi utamu. Hamuoni ratiba yetu ilivyoanza, msomaji wa Qur'ani alivyoisoma Qur'ani, yani kwa ule utamu uliokuwepo hata zile pumzi huzisikii. Na hivi ndivyo Qur'ani inaposoma tunavyotakiwa. Ama leo nimefurahi sana, sikusikia zile sauti za wahuni wakati inaposoma Qur'ani, vile wanavyoshangilia. Mimi nawahisi kwamba ni wahuni. Inaposoma Qur'ani, wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani, fastami'u, isikilizeni, sio fasma'u kwamba sikieni, fastami'u, isikilizeni, wa ansitu, tena mutege sikio hasa, muwe makini yale maneno ya kuingieni hasa, na sio sauti peke yake, bali na yale mazingatio yaliyomo ndani ya zile aya. Na zile aya zina mazingatio makubwa kama alivyotutojeza kiasi kidogo Sheikh Ali pale alipokuja kutoa maelezo ya zile aya. Kwa kweli shughuli ni tamu sana. Sasa kuambiwa niifunge, naona tabu kweli, au kuambiwa niakhirishe, lakini ndio imeshabidi hivyo kutokana na hali, imeshabidi hivyo, na kwa vile nimeamriwa hivyo, kwa hiyo hakuna budi nifanye hivyo. Lakini Qur'ani ni tamu. Pale ilipokuwa inasoma ilinikumbusha wakati ule wa marhum Sheikh Makame Sheha, nikawakumbuka, ndio wale wanafunzi wake kina Sheikh Denge. Ndio Sheikh Denge, yuko wapi Sheikh Denge? Sheikh ndio, na mwenyewe alikuwa anawaita vijogoo wake marhum Sheikh Makame Sheha kule Moga, ndio wanafunzi wake. Kwa na wanafunzi wengi tena wanasoma uzuri.
Kama mlivyoisikia hapa wenyewe, alikuwa inaposoma wanaposoma hawa analelema taratibu. Mungu amrehemu, ampe ujira wake kwa kazi aliyoifanya. Watukufu wa Islamu, kwa kweli kuwepo kwenu hapa ni kupongezeni sana na nikubashirieni kheri, na sikubashirini mimi, sino kubashiriani mimi. Peleka mjumbe, walimteua mjumbe wao wale watu maskini wakampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni rasulul fuqarai ilaik, mimi ni mjumbe wa mafukara kuja kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda mafukara, eh? Maskini anawapenda sana. Akamwambia marhaban bika wa biman jita, akamwambia karibu karibu sana na kwa hili uliojia. Anasema huyu mjumbe, jitu min qaumin ahabbahumullah, nimekuja kutoka kwa watu ambao anawapenda sana Allah. Hao mafukara ujue kwamba Allah ndio anawapenda sana. Kwa nimekuja kutoka kwa watu ambao Allah anawapenda. Yule maskini anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikwenda kupeleka mashtaka yao, pamoja na kwamba Allah anawapenda. Anawambia innal aghniyaa yahujuna wala naqdiru alayhi wayatasaddaquna wala naqdiru alayhi wa idha maridu ba'ithu bifadli amwalihim bukhla. Mjumbe anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wenzetu matajiri hawa waliopewa mali hawa wanahiji, sisi hatuna uwezo ya Rasulullah, tutafanya nini? Mbona tumepungukiwa? Wanatoa sadaka lakini sisi hatuna uwezo. Wakigonjwa wanatumia zile hakiba za mali zao, sisi hatuna. Waswahili tunasema mtaji wa maskini, hebu maliza nguvu zake. Ukilala huna nguvu, ndio huna mpango. Lakini tajiri anatumia mali zake. Ndivyo walivyokwenda hivi na mashtaka yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma zake na busara zake akamwambia mjumbe, balligh anni ila alfuqarai man sabara minhum lahu thalathu hisal, nipelekee habari zangu kwa hawa mafukara, hawa maskini, waambie kwamba atakayestahamili juu ya huu masikini wake atapata mambo matatu. Atapata mambo matatu akastahamili kwa ufukara wake, asijekuwa kama yule kijana rafiki yangu mwaka juzi anaambia, mwaka huu nataka nipate pesa nyingi kwa hali yoyote. Unajua, kwa hali yoyote. Mwingine husema nataka nikipate cheo kwa hali yoyote. Unajua, kwa hali yoyote,
Uko ushirikina.
yani umaskini umemtosha. Alipowekwa na Allah, cheo alichopewa na kiona sicho, anataka atafute kwa njia isiyokuwa ya halali kwake. Tunakusudia kupongezana hapa hawa tulioko hapa, ikiwa wengi wetu ni mafukara, wengi wetu ni maskini. Kwa hiyo Mtume anampa ujumbe.